Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ni assistant wa director kutoka Hugo Domingo. Ningependa kuongea series of events ya Lady in Red 2022. Leo rasmi tumeanza na press conference, baadaye kutakuwa na model casting ambayo kutachaguliwa models ambao watakaoshiriki siku ya main event kuvaa mavazi ya hao designers ambao tayari wameshajaza applications. Tunachagua potentials ambao watakaokuja kushowcase siku ya tarehe 12. Ikifika tarehe 10 kutakuwa na fittings ambazo itakofanyika Serena. Tarehe 11 kutakuwa na rehearsals pia Serena. Tarehe 12 kutakuwa kuna main event ambayo ndio show yenyewe itaanza saa 1, and then baada hapo kutakuwa na after party ambayo itafanyika hapa Elements. Bei za tickets kama alivyotaja ndugu Katona. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha.
Mwaka huu hii event itakuwa ni ya kitofauti zaidi, na tumewaalika watu maarufu wengi sana ambao hatutaki kuwataja, itakuwa kama surprise. Yeah. Tunawapa watu surprise. Yes.
Kipi labda kimekusukuma kuamua labda kuandaa mashindano haya kwa mwaka huu? Kwa sababu tumezoea hapa Cantona huwaga mashindano kama haya.
Kitu kilichotusukuma mwaka huu ni kwamba tulipata application kutoka kwa madesigner ambao ni walemavu, tukaona tuwa support vizuri. Yeah.
Tegemea labda kutakuwa na mwendelezo after hapa mwakani pia tutakuona ama?
Yeah, kitakuwa ni kitu cha kuendelea kila mwaka kwa sababu sasa hivi Hugo Domingo ndio imechukua ile jukwaa la Lady in Red Fashion Show. Yeah.
Unatarajia kuwa kama walemavu wangapi?
Yes.
Malengo yenu kufika walemavu wangapi mnatarajia kuwa nao?
Na wao watahusikaje kwenye
Wataonyesha mavazi yao kupitia jukwaa la Lady in Red Fashion Show 2022. Yes.
Unatarajia kuwa na walemavu wangapi?
17. 17.
Samahani, uanze kuelezea kutakuwa na idadi ya walemavu.
Patikana ofisi yetu katika Hugo Domingo, Levant, Ali Remtula, Masaki, pia zinapatikana Serena Hotel. Na wapi?